Tukizama sasa mashinani ni kwamba timu ya Mighty Eagle kutoka mtaa wa mabanda wa Shimo la Tewa viungani mwa mji wa Kapenguria hatimaye imepata afueni kuelekea nchini Denmark kwa kupigwa jeki kifedha.
Tujiangalie vizuri, future ni yetu, tusitumike, si ndio? Si wote tujipende wenyewe kwanza, tusidanganywe na pesa kidogo, sijui nini nini hivi. Tujipende, si ndio? Unaona hapa sisi ukituangalia vijana ni wengi, Gen Z tuko wengi hapa na tunapiga ball, si ndio? Vijana ni wengi, Gen Z tuko wengi hapa na tunapiga ball, si ndio?
Mtu asiwadanganye. Mtu mwenye anakusaidia ndio mtu anakutakia mazuri, si ni kweli?
Ili wasije wakakuwa wako kwa streets wakipigwa ama wanaiba ama wanafanya nini, waweze kuweka energy yao mahali ambapo panafaa. Na akaona ni vyema watoto wasikose kwenda kucheza ati kwa sababu wamekosa ticket.
Nitawapatia hao vijana milioni 2 waende Denmark.
Bila shaka Davis Mberia, vijana wamepata udhamini wa milioni 2 na zaidi.
Na ni jukumu lao sasa kujituma kule Denmark, vilabu viweze kuwaona, manake haujui wakala yupi wa klabu ipi atakuwa anatizama mechi hiyo.
Manake tumeona Kibet ameenda Celta Vigo,
Celta Vigo milioni 826.
pesa nzuri
Soka inalipa, sikudanganya yoyote sana zaidi, lakini si kwa mashabiki wa Chelsea.
sana.
Naitwa Davis Meria. Kesho pia ni siku bana, tuungane mida kama hii, saa kama hii na kwenye KTN Michezo, manake tutapiga zaidi ya leo.
Bila shaka mimi sina la ziada, pia nikushukuru kutenga saa kutazama taarifa hizi za leo Jumatatu hii. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mwenzangu wa ishara amekuwa Meresha Wito. Siku mwanana.